Mtwara girl.
Shwari, inakuwaje? Anaitwa Johari, Johari Musa, aka Jojo, aka Katoto.
Wise Nation.
Hilo jina lilitokea tangu niko shule. Na hilo jina walinipa wenzangu kwa sababu nilikuwa nimewazidi umri, ila walikuwa wananiambia nina sura ya kitoto, yani ni mtu mkubwa alafu ana sura ya kitoto. Kwa hiyo ikaanza hivyo Katoto Katoto mpaka sasa hivi, yani mtaani kote Katoto, wengine Jojo.
Some lake news, mi ndo Mtwara girl, picha kwenye magazine, mi ndo Mtwara girl.
Hamna, haitakuja kusumbua, haitakuja kusumbua. Kwa sababu wapo watu ambao wanaitwa kabisa, mwingine anaitwa Kadogo na wengine wananiita hivyo, wengine wanaita Kadogo, wengine hivyo Katoto.
Nikutani na flow na wala sikosei,
Kwanza tangu mwaka 2016
niko stable kila engo, nite Mtwara girl na unga
na rap na chana sana,
hip hop kinga, hip hop kwangu lake tiba.
kwa sababu najua ndio style ambayo mimi inanifit. Napenda muziki wa rap, napenda sana kusikiliza hizo, na nikahisi kwamba labda nina jambo fulani ambalo naweza nikalifanya, na nilivyojaribu na kweli nimefanya. Kwa hiyo ndio style ambayo nimeichagua hiyo na ambayo inanifit, na kila mtu ananipa heshima kwamba afanya hivi.
Mtwara girl, Mtwara girl, Mtwara girl.
Wengi sana wanapenda muziki wa kurap hivyo hip hop, ila sema wanajiona kama wataonekana labda wahuni, unaona? Kwa sababu hata mimi pia mtu mwingine anaweza akiniangalia anaweza akasema labda huyu muhuni kwa kuwa amechagua hivi, ila hamna, mziki ni mziki tu. Utaona hata kuna wanaume wanafanya taarabu na mwanamke anafanya taarabu. Kwa hiyo ni iko sawa tu. Kama mwanamke, mimi nilikuwa naomba kwamba kama mwanamke anasema anapenda kufanya rap, afanye rap kwa vyovyote vile alivyo, kimuonekano wake ulivyo hivyo hivyo, na anaweza akanini. Yaani haipo ile kwamba mtu uonekane labda muhuni, labda ufanyaje ufanyaje. Unaweza ukafanya rap hata umevaa dela, unaweza ukafanya rap hapo, ili mradi tu watu kwamba wamekusikia, wamekuelewa kwamba labda umefanya kitu fulani.
Kwenye promo na washa mziki na wapa somo,
Na mkubali wa kike Rosalie, na kwa wa kiume kubali Orbit, Orbit, Orbit.
kila ukiswichi imo imo.
Wazazi, kwa sababu nilishafanya nyimbo ya kwanza na ilileta mtafaruku kidogo kwa wazazi, especially hata babangu mzazi alikuwa bado hajanisikia, ila alisikia kwamba mwanao anafanya muziki na still bado nilikuwa nafanya kazi zingine. Kwa hiyo akanipigia simu, unaimba mwanangu, unaimba. Sasa mzazi alikuwa anahisi labda ni vitu vya kiuni, labda vitu vya kinini, ila nashukuru siku moja akaja akaona ile kitu ambayo nimefanya. Baadaye wakanipa go ahead. Hata nilipomwambia kwamba naenda kufanya jambo, yani nafanya nyimbo nyingine ya pili, akanipa go ahead kwamba nenda. Ila familia kwa mara ya kwanza ilikuwa na hawakunielewa kidogo, ila sasa hivi nashukuru baraka zao zipo. Mimi nadhani waachie tu, kwa sababu mtoto huwezi ukamforce kipaji. Yaani kama unaangalia sana sana kama wenzetu wa mbele wanaangalia kabisa tangu yupo mdogo kwamba mwanangu labda anapenda mpira, basi hata unampeleka kwenye academy za mpira. Ila mwanangu huku Bongo anapenda mpira, ila wanataka wampeleke kwenye ufundi nini. Kwa hiyo ni bora kumwachia vile mtoto ambaye usiangalie kama ni dancer basi mpeleke awe dancer. Wapo madensa wakubwa tunawaona wana familia, wanajenga, wana magari, wana kila kitu. Unaona? Kwa hiyo mimi naomba kama wazazi wasiwakataze watoto wao kwenye habari za vipaji, wawaachie, tena wawape go ahead na baraka zote. Kauye ni kijana ambaye nilikutana naye wakati nafanya kazi Nafu Apartment Hoteli. Alikuwa anakuja pale, tunapiga story, akaniambia bwana mimi naimba, akanionyesha hadi video yake, nikaangalia. Kweli tukawa anakuja kila siku, Kauye ikawa kama rafiki yangu. Kwa hiyo sasa alipokuja yeye akaja akaiona ile video ambayo niliifanya mwanzo, akahisi labda kuna jambo fulani ambalo mimi na yeye ninaweza nikafanya. Kuona kweli na kwenye hii nyimbo yeye ndo ameweka chorus na vitu vingine. Kwa hiyo nitasikika mimi na atasikika na Kauye pia. Video inaachia kwanza uongozi. Uongozi ambao unanisimamia utapanga, kwa sababu hata bado hii nyimbo haijajulikana ni lini itatoka, ila ni soon. Kwa hiyo ikisha kuwa tayari uongozi ndio utakaa, utaarrange habari za video. Mashabiki wajiandae, nyimbo ni mzuri sana, wataisikiliza, wataenjoy kokote, wakiwa club, wakiwa nyumbani, wakiwa sehemu yoyote ile, nyimbo iko vizuri sana.
Itatoka pamoja na video, na video itapatikana kwenye mtandao wa YouTube. Wakasubscribe kwenye chaneli yetu ya Wise Nation TV. Video itakuwa kule na audio itatoka siku moja na video. Kwa hiyo ni kitu kizuri, wasubiri, kinakuja soon. Mitandao ya kijamii inapatikana kwenye mtandao mmoja tu wa Instagram. Facebook situmii, natumia Instagram. Ukiandika tu Joleti Jojo, Jolet_Jojo, au ukiandika Katoto itakuwa sawa, kwa sababu yote inatokea pale. Ukiandika hivyo utaiona link yangu pale, utakliki moja kwa moja itakupeleka kwenye Wise Nation TV, na usikose kusubscribe soon.
Mtwara girl.
Wise Nation.
Nisome lake news, mi ndo Mtwara girl. Picha kwenye magazine, mi ndo Mtwara girl. Wanaotaka shindana nami, mi ndo Mtwara girl. Na washuti mashine gani, mi ndo Mtwara girl. Yani kutani na flow na wala sikosei, niko stable kila engo, nite Mtwara girl. Na unga tela mpera mpera wakatai,